Winnie,
Omondi, hapa ndo sehemu salama kufanya mazungumzo.
nimekukosea nini Winnie mpaka watuteka?
Hivyo Omondi, unajua maumivu ya mapenzi?
Omondi, hebu sitaki kuniambia nyie wawili mko kwenye mahusiano.
Hapana Tina. Mimi sina mahusiano naye huyu. Ananilazimisha tu.
We dada, kwa nini unalazimisha mapenzi?
We demu, kaa kimya, sizungumzi na wewe. Haya kuhusu.
Kama nilikuwa sina umuhimu kwenye hiki kikao chako cha kijinga na cha kipuuzi, nafanya nini hapa?
Unahusika sana na wewe ndio chanzo cha Omondi kunikataa mimi.
Winnie, lakini hatukuwa wapenzi. Hatukuwa wapenzi Winnie.
Omondi, sasa naomba uchague jibu moja. Uwe na mimi kimapenzi au nimuue mpenzi wako.
Anza kuniua mimi. Kwa sababu ndio sikupendi. Tina husiki kwa lolote hapa.
Wow. Nimeipenda hiyo. Tina, umemsikia Mr. Loverboy wako alichokisema? Sasa chaguo ni lako. Uniachie Omondi niwe naye kimapenzi au nimuue tukose wote.
Nimemsikia. Naomba nikwambie, kama kweli uko serious, si unataka kuua? Anza kuniua mimi. Anza kuniua mimi. Lakini siko lazi kumpoteza mwanaume wa ndoto na malengo yangu. Anza kuniua mimi.
Ha. Mnaonekana mna ujasiri mkubwa sana. Pia mnaonekana mnapendana eh? Surprise!
Mbona sielewi? Ni kitu gani kinaendelea hapa?
Ina maana hii ndo surprise alosema ananifanyia Omondi. Anko, unafanya nini hapa?
Nyanyukeni.
Mama!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tina. Happy birthday to you.
Wow, surprise!
Mbona sielewi mamangu?
Utaelewa tu mwanangu. Kwanza leo happy birthday yako. Pili, wanangu, naomba mnisamehe. Omondi, matatizo yote ulikuwa unapitia nilikuwa mimi nayatengeneza. Nilifanya hivyo ili kupima imani yako. Hawa wote mnawaona ni washirika kwenye elimu yangu. Huyu anaitwa Mr. Kileo, mwanasheria wa familia yangu. Mr. Kileo, na kazi yangu nataka unifanyie.
Dam, madam. Kazi gani madam? Au ni kazi zetu za kila siku za kisheria?
Hapana, iko tofauti kabisa, ila inahitaji akili sana.
Kaa kwenye pointi, anakuja.
Kiongozi, mbona kama hauko sawa?
Siku mbili zimepita, familia yangu inashindia uji na usiku nalala njaa. Leo siku ya tatu, hata huo uji hawajatia tumboni. Sielewi familia yangu itaishije.
Kuna kazi yangu nataka mnifanyie.
Ni kazi gani hiyo bosi?
Kamchezo tu, ila kinahitaji akili sana.
Basi sawa. Hakuna kinachoshindikana. Weke mazingira sawa. Kesho mimi nitakuja kukiona hiyo kiwanja.
Kama kesho asubuhi na kazi yangu nataka unifanyie.
Bwana, mimi ndo yule dalali wa madalali. Dalali wa madalali wa kimataifa, baba la baba. Nimetumwa na hiyo dalali yule ulikuwa unawasiliana naye kuhusu issue ya maviwanja.
Dadangu, na mimi nimesahau kujuma kakako.
Ah, huyu kaka yangu.
Asante jamani. Mimi ndo kaka yake.
Na hawa wote mnaowaona ni jopo langu mimi.
Mwanangu Omondi. Ah, mwanangu unanyoa vizuri sana. Si kwa nini lakini unafanya kazi sehemu kama hizi?
Mwanangu ndo maisha yetu haya, si unajua? Inapotokea sehemu ya kupatia riziki popote pale tuchague.
Ndio, lakini si kwa nini? Yaani watu wazuri wazuri vipaji vipaji hivi wanapatikana kwenye sehemu za chini sana, sio hawaonekani. Ila mwanangu mimi nina mwanangu mmoja hivi. Meneja bali baba shop sound fulani hivi sasa hivi maarufu sana hapa da.
Ha?
Huyu mimi namudu. Tafanya juu chini, wewe sikiliza simu yangu tu.
Da, mwanangu utatisha kinoma kwa sababu yani hizi sehemu unajua tunajishikiza shikiza tu. Lakini inapotokea sehemu kama hizo nini? Fresh mwanangu, fursa tuwezi kuzikataa.
Hata sikilizia mwanangu, yaani da.
Hiyo misifa mzee mpaka najishtukia.
Ah, mimi nakwambiaje, kichwa hicho watu washindwa sana lakini da.
Hii si tunatumia mzee.
Hiyo ni muhimu sana.
Baridi. Kusema niwekee kama vile tunaweka kachumbari kwenye chips.
Wewe nauma sana. Yaani kitu kama hichi rafiki yangu, yaani hapo unakaa kwenye saluni logo kama hizi.
Hapa fresh mwanangu. Unaona? Hapo unyama.
Bei gani mwanangu?
Sasa bukujelo.
Sababu jelo mwanangu, yampa bosi hela yake mwenyewe ajilipaje sasa?
Ndio hivyo mzee, inapotokea nini? Tunapambana hivyo hivyo tunachokipata.
Sio kweli kabisa.
Mwanangu, kwenye issue kama hizo kweli tunateseka kwa sababu unakuta unapambana umlipe bosi, upambane utafute cha kwako. Ujala mchana hujalipa umeme. Sema sasa mazingira change, si unaelekea hivi? Twenzetu basi kazi change, maana change hapa sina.
Ah, change ya sumbua, weka na sumbua achana nayo. Unajua umeme nini?
Baridi mwanangu.
Au si? Sema nini? Wewe sikilizia simu yangu. Kuja yaani lazima ukae wewe, baba show.
Tina mwanangu, na zawadi yako mwanangu. Sababu leo kumbukumbu yako ya kuzaliwa, nimekuletea zawadi yako mwanangu.
Mama. Mama, ni iPhone.
Mwanangu, hiyo nyingine utaniambia mimi tucheze midoli.
Mama. Mama. Baby.
Anko. Utanikamia ile? Ile sikamia. Haya.
Madam.
Omondi, naomba nikukabidhi hati hizi. Pokea hizi.
Asante mama.
Mr. Omondi, kama mama alivyokwisha kusema, mimi ndo mwanasheria wa familia Na ndani ya bahasha hiyo kuna hati mbili. Hati ya kwanza ni ya kiwanja chako kile cha Zinga ambacho mama alikinunua, sasa amekirejesha kwenye umiliki wako. Na hati ya pili ni hii nyumba ya kifahari unayoiona, mama amekukabidhi kama nyumba yako, kukupa kama zawadi kwa upendo wako mkubwa sana ulioonyeshwa kwa mwanae Tina. Hongera sana Mr. Omondi. Usilie, huu ni wanaume, umepambana sana. Karibu kwenye familia.
Na mimi dada changu mambo pale utanunulia.
Sawa, usijali.
Haya dada. Nakukubali.
Yeah. Cheers, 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 cheers. Cheers.
Rafiki zo wanasema eti kwamba mi malaya. No, no, no. Vingi hovyo si sawa. Wanatamani penzi letu usiku retire. Yeah. Tuweze pite vikwazo mitaani, matatizo siwe chanzo tugombane, wasijeleta za upigo tuwachane. Oh mama,